Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi munshi'ul ayami wa shuhur wa mufni al-awami wa duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa athni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna alayhi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man sara ila nahjihi ila yaumiddin. Rabbana shrih lana sudurana wa yassir lana umurana wa ahlul 'uqdata min lisani shaykhina yafqahu qawla. Al-mas'alatu al-khamisa sunan al-fitra, wa tusamma aidha khisal al-fitra, wa dhalika lianna fa'ilaha yattasifu bil-fitrati allati fatara Allahu an-nasa 'alayha واستحبها لهم ليكونوا على أحسن هيئة وأكمل صورة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الفطرة: الاستحداد والختان وقص الشارب ونتف الإبط وتقليم الأظفار. الأول الاستحداد، وهو خلق
وتقليم الأظافر، وتقليم الأظافر.
هذا الرواية هو الأظفار
رأيت؟ نعم، واصل.
وتقليم الأظفار. الأول الاستحداد، وهو خلق العانة.
مكتوب الأظفار ولا أظافر؟
أظفار،
عندكم؟
نعم
أية نسخة؟
هو أظفار.
طيب ماشي.
الأول الاستحداد هو خلق العانة، وهي شعر النابت حول الفرج، سمي بذلك لاستعمال الحديد فيه وهي الموسى، وفي إزالته جمال ونظافة، ويمكن إزالته بغير خلق كالمزيلات المصنع. الثاني الختان، وهو إزالة الجلدة التي تغطي الخشفة حتى تبرز الخشفة، وهذا في حق الذكر. أما الأنثى فقط اللحم، نعم، أما الأنثى فقط اللحمة زائدة فوق محل العلاج.
واصل.
قيل إنها تشبه عرف الديك، والصحيح أنه واجب في حق الرجال، سنة في حق النساء. والحكمة في الختان الرجل تطهير الذكر من النجاسة المختقنة في قلفة، وفوائده كثيرة. أما المرأة فإنه يقلل من غلمتها، أي شدة شهوتها. ويستحب أن يكون في اليوم السابع للمولد،
للمولود،
للمولود، لأنه أسرع
برئي،
للبرء.
برئي. نعم.
لأنه أسرع للبرء ولينشأ صغير على أكمل حال.
واصل. الثالث
الثالث قص الشارب وإخفاؤه، وهو المبالغة في قصه لما في ذلك من التجمل والنظافة ومخالفة الكفار.
حسبك. عباد الله، نحن في المسألة الخامسة ألا وهي سنن الفطرة. Tumeingia katika masala ya tano ambayo inaitwa sunna za maumbile. Maumbile kila mtu anayo na hayatofautiani kwa hasabu dini au hasabu makan wa zaman. Maumbile ni maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anasema fitratallahi allati fatara an-nas alayha, maumbile ya Allah aliyoyawekea watu wawe nayo. Sawa? Mfano, hakuna mwanaume ambaye anaeneza anaweza akasema mimi sipendagi wanawake, ni mwongo. Huyo ni nani? Ni mwongo tu. Mpende lakini umpende kihalali, hakuna shida. Hubbiba liya fi dunyakum kam thalatha, akataja wanisa. Hakuna mtu yuko duniani atakuja kusema eti mimi sipendagi pesa. Hadha masihi dajjal. Ni masihi dajjal, kwa sababu pesa tunaipenda na Mungu kisha sema tunapendaga pesa, lakini uipende kwa halali. Qala ta'ala wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hayo yote ni maumbile. Hakuna mwanaume anazaliwaga eti ametailiwa. Hivyo vitu hakuna, isipokuwa kuna riwaya na hizo baadhi la tasihu, lakini kila mwanaume anazaliwa hajatailiwa. Sasa ukituambia mimi nimezaliwa hivyo hivyo tutakushangaa. Maumbile ya kila mtu, Muislamu na kafiri wote wanazaliwa hawajatailiwa. Sasa unatuletea vitu ambavyo unataka kututishia dunia. Hayo mambo ni ya wale ambao tunazungumza kila siku, watu wa bid'a ndio wanakutishaga dunia inaruka na iko na mabaya. Kwa hiyo sunanul fitra, maumbile, suna za kimaumbile. Watusama aidan khisalul fitra, au mambo ya kimaumbile, mambo ya kimaumbile. Walidhalika wadhalika lianna fa'ilaha yattasifu bilfitrati allati fatara Allahu an-nas alaiha, kwa sababu mwenye kuvifanya anakuwa yuko na sifa moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameimwekea yeye, yani amemuumba kupitia hayo maumbile, sio hivyo? Sasa kama mtaki wanawake amuachi tu mnao, yani sio hivyo, ni maumbile. Sasa ukija unasema unaona bana mimi ni kadha, hatutakubali. Mpende lakini kwenye halali. Kila mtu ampende mke wake. Shida iko wapi? Shida hakuna. Kuwa romantic kwa mke wako, shida hakuna hapo. Mwite majina mazuri mazuri, tumia mambo ya kumsifu, yote yanastahiki kuweko. Sasa wewe ukija kutuambia hivyo haviko, si hatuvijui katika dini yetu. Dini inakwenda kwa yale ambayo aliyasema Allah na mtume wake. Wastahabbaha lahum, na sheria ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapendezeshia wao, naye akapenda, na akapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyakunu ala ahsani hay'a, ili binadamu awe katika maumbile mazuri, wa akmalu sura, awe katika picha nzuri, awe na maumbile mazuri na picha nzuri. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, najua ndiyo jina lake. Abu Huraira qala, alisema radhiyallahu anhu, tulishaisomesha ni jumla duaia. Qala, alisema sahaba wa Mtume, na katika qawalu rajih, kauli za masahaba au vitendo vya masahaba ni hujja, ni hoja kwetu na ni dalili. Hizo ndo kauli ambazo zina nguvu. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema khamsun min alfitra, mambo matano yako katika maumbile. Khamsun min alfitra, mambo matano yako katika maumbile. Haya tutakutana si wote, haya tunakutana sote walimwengu. Akasema alistihdad, kufanya tahara. Kufanya tahara. Tahara maana yake nini? Ni mtu kutailiwa. Sasa mimi nataka nijue Uislamu ndo anazaliwaga umetailiwa? Ha? Naambieni watu wanazaliwaga wametailiwa. Hao hawapo. Mungu alishagaweka hayo ni maumbile. Tunakutana hapo. Na hivi sasa ulimwengu unakubali sasa kuwa haya maneno ya mtume ni sawa.
Hata jeshi letu hauingii huko huko, watakwenda kwanza kwenda ufanye usafi. Nimesikia hilo lakini sina ushahidi, sikuwepo. Sawa jamani? Wanasema, sijui kama mzee anafahamu zaidi, maumbile ya kufanya tahara kwa sisi wanamume. Nasikia zima siku hata serikalini wanalazimisha sasa. Wanalazimisha ndio na. Mashaallah tabarakallah. Na pia watu wanasema ni katika vitu ambavyo vinaleta usafi zaidi. Na nimemsikia mtu thiqatun indana, ni vitu ambavyo vinamziwia mtu, yani mwenye hajatailiwa, hajafanya tahara, na mwenye amefanya tahara, wallahu a'lam, ulizeni madaktari wenu, wanasema mwenye hajafanya tahara anaambukiwa zaidi kuliko mwenye amefanya tahara. Wanasema saluhum in kanu yantiqun, waulizeni madaktari wetu wako na ni wengi tu mno, mkiwauliza watakujibia, lakini mimi sina elimu la wanaqilu, na mimi nimenukulu, sina ujuzi wa hayo. Kwa hiyo khamsu min alfitra, mambo matano. Wakasema al-istihdad. Istihdad ni kutailiwa, lazima tutailiwe. Na hivi sasa sidhani kama kuna Muislamu yuko hajatailiwa duniani, labda awe hajapata hii sheria. Kitabu Tuhfatul Mawdud fi Ahkami al-Mawlud cha nani? Ibn al-Qayyim al-Jawzi ametaja marasili za Zuhri, na hii ni marasili nzuri, wasije wakanishika mubtadia. Marasil ni hadithi ambazo ziko mursal, na kisha kuwa mursal ni katika asbabu za dhaifu alhadith, lakini marasilu Zuhri wanachuoni wanaziona kuwa inafaa kuzizungumza. Mmenielewa vizuri? Amesema ya kuwa lama balagha Ibrahimu, wakati Ibrahimu amefikia miaka 40 min umrihi, alifikia miaka 40 katika umri wake. Auha Allah ila Ibrahima, Mwenyezi Mungu alimpa wahi Ibrahim. Mmesikia nimetoa kitabu. Ha? Maana wao hawatoki kitabu, unasikia tu anaamka moja kwa moja, wewe umevitoa wapi hatujui. Wengine hivi wanakimbilia kwenye Kiswahili. Wewe si tunataka andiko, unatuletea hautupi andiko. Au Allahu ila Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimpa wahi Ibrahim ayakhtatin, afanye ikhtitane, yani afanye tahara. Fabadara Ibrahimu ila alqadum, Ibrahimu akakimbilia kwenye qadum. Qadum ni kisu, Mkirundi kinaitwa agakero. Kama mlishalima hapo ndo mtaelewa, Mkiswahili sijui. Wale wenye kulima mpunga mnajua, mzee utakuwa tu unajua kisu cha mpunga. Wakati mpunga unavunwa, mchele ukingali mchele mpunga, sawa. Kuna kisu kinatumiwa, hadha huwa alkhadum, kinatisha kwelikweli, msikioni hivyo. Badara Ibrahimu ila alqadum, Ibrahimu akaenda akachukua kisu, fakhtatana bihi, akawa amejitahidi kupitia hichi kisu. Faaujahu ashadda ija, kikamuumiza kwelikweli, damu zikawa zinatoka. Mwenyezi Mungu akamwambia, lima ajilta hatta yatiyaka wahi, kwa nini ulifanya haraka, ungesubiri nikupe wahi. Nimesema hii hadithi mursal, lakini mursal ya Imamu Zuhri. Hata yatiyaka wahi, ungesubiri wahi ukufikie. Ibrahimu akamwambia Mwenyezi Mungu, khashitu an amuta qabla an unafidha amraka, nimeokopa kufa kabla sijatekeleza amri yako. Haya ndio majibu ya Ibrahimu, anamwambia Allah. Allah kwa majibu mazuri aliweka khalada hadha, aliweka hayo mambo katika kitabu chake mpaka leo tutla fil maharib, yanasomwa katika mihrab. Wa idh ibtala Ibrahimu madha wa ibtala Ibrahima rabbuhu, wakati Mwenyezi Mungu anampa Ibrahimu mtihani, sawa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine ya kwamba qala aslamtu liman lillahi rabbil alamin, nimejisalimisha. Aslim, mama na aslim, nimekupa amri, nyenyekea sasa kwa hiyo amri uitekeleze.
Sawa? Qala aslamtu, mimi nimejisalimisha kwa nani? Kwa Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo neno, na hapa ndipo pakaanzia habari za jina la Uislamu. Mwenyezi Mungu akazungumza katika kitabu chake, millata abikum Ibrahim, ay udhkur millata abikum Ibrahim, kumbukeni mila ya baba yenu Ibrahim, ambayo ndio hiyo millata abikum Ibrahim, ni mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndo alikuiteni Waislamu hapo kabla. Umeelewa? Kwa hiyo hata Ibrahim nakuwa amefikia huyu umri, lakini ameamrishwa kufanyaje? Kufanya tahara, istihdad wal khitan. Na kufanya khitan mtakuja kuisikia na mtakuja kuiona. Sawa? Istihdad ni kushevu, khitan ni kufanya tahara. Nilikuwa nimebadili, mmenielewa? Istihdad ni kushevu sehemu za siri, alafu khitan ni kufanyaje? Ni kujitaili au kufanya tahara. Wa qassu sharib, na kupunguza sharubu, na kupunguza sharubu. Wa natfu al-ibti, na kutoa nywele ambazo ziko katika kwapa. Wa taklimu al-adhafir, na kukata kucha. Mtunzi wa kitabu akaanza kimoja kimoja. Al-istihdad huwa halqul ana, ni kushevu nywele ambazo zinapatikana. Wa huwa shahru nabitu haula alfarj, ni nywele ambazo zinaota pembezoni mwa sehemu za siri. Yusamma bidhalika listimali alhadidati fihi wa hiya almusa, imeitwa hivyo istihdad kwa sababu ya kile ambacho kilichokuwa kinatumiwa kilikuwa ni cha chuma. Zamani walikuwa na vitu vya chuma ndio wanafanyia usafi, na hakuna binadamu anaweza akafikia wiki moja hajafanya usafi. Utakuwa unafanya, si unaoga kila siku? Sasa kwa wiki alal aqal unatumia usafi. Na kuna watu wana mtihani wanakufa hivyo hivyo, ni wachafu, wanasumbuana huko wakati wa kuoshwa. Muislamu anafanyaga usafi wake, na inakuwa ni vizuri kwa wiki kufanya usafi. Kwa hiyo hichi kitendo cha kufanya usafi kiliitwa istihdad nisbatan ila alhadid, kiliitwa istihdad, kitendo kinachotumiwa kwa chuma, kwa sababu chuma ndo kilikuwa kinafanya ile kazi. Hata leo wanasema unapiga wembe, sio hivyo? Kunasibisha kwa ile ala ambayo ilikuwa inatumiwa pale. Tuko sawa? Ambacho hicho chuma ni wembe, kwa sababu mwe mlishauona wembe wa plastiki, sijui waliokuwa nje, lakini mimi sijauona. Wa fi izalati jamalun wa nadhafa, anasema mtunzi wa kitabu, jamani, kufanya hicho kitendo cha kutoa hizo nywele ni jamal, ni usafi, ni jamalun wa nadhafa, ni usafi. Na hapa ndipo mtaona ulugha, ukubwa wa lugha ya Kiarabu. Hauna uwezo wa kuyatofautisha hayo, kwa sababu tunatumia lugha ndogo kwenye lugha kubwa. Wa fi izalatihi jamalun wa nadhafa wa yumkinu izalatuhu bighairi alhalqi kalmuzilati musanna. Anasema inawezekana jamani kuondoa hizo nywele kwa vitu ambavyo vimetengenezwa. Nchi zilizotangulia hizi masiku wanapaka vitu kama mafuta, nywele zinatoka. Ila mimi sijaona pia, lakini nimesoma hapa hakuna tena kutumia wembe. Na kuna wengine wanaweka kama laswaka. Laswaka ni kakitu kama kanaitwa bule ambapo unabanikaga mtu akiumia, bunaitwa aje? Kanawekwa, kanatolewa, zinatoka. Hata kama sisi hazijatufikia, lakini ziko.
Mmenielewa? Ziko unaweka, ukichomoa zinafanya nini? Zinatoa nywele, zinakuwa zimetoka. Thani, jambo la pili Mtume alisema ni katika maumbile. La kwanza tumeshalipata ni lipi? Kushevu nywele ambazo ziko kwenye miguu. Tuko sawa? Ya kwanza ni istihdad, kushevu nywele ambazo ziko kwenye miguu. Haya ni maumbile. Sasa haya maumbile ambayo tunayazungumza ni kwa makafiri tu au sote walimwengu tunayo? Sote tunayo. Na hii ni alamatul, katika alamatul bulugh, ni katika alama za kubaligh. Alama za kubaligh, na hiyo imo. Na hii iko kwa lidhakari wal untha, kwa mwanamke na mwanamume. Ya pili katika maumbile, wa huwa izalatu aljildatu allati tughatti hashafa, alhashafa ra'su dhakar, ni kuondoa ngozi ambayo inapatikana katika sehemu ya siri hasa kwa mwanamume. Na hii mnakumbuka itarudi wakati tutafufuliwa. Mtume anasema mtafufuliwa hufatan uratan ghurla, mko hafin. Hafin hatuna viatu, tuko uchi na zimerejeshwa zile ngozi, zile ngozi zimerejeshwa. Waislamu wanasema allati tughatti alhashafa, lazima uondoe ngozi, na inaondolewa mata, wakati gani? Anasema hata tabruza alhashafa, ili sehemu ya siri iwe wazi. Sehemu ya siri ikiwa wazi ndipo Uislamu unaridhishwa na kitu kama hicho. Wa hadha fi haqqi dhakar, na hili jambo anafanyiwa mwanamume, ni haki ya mwanamume kufanyiwa siku ya 7 ya kuzaliwa kwake, ya 14, ya 21. Ikizidi hayo utamfanyia siku ambayo utapata uwezo. Mmenielewa? Lakini Muislamu mwenye akili mwanaye anahuaga anaondoa hichi kitu kwa siku 7, kwa sababu inafanyika siku mbili tu. Siku mbili anafika anapona mtoto. Sasa makafiri kama makafiri, subhanallah, wanaendaka kuwafanyia watu wako watu wakubwa, na ndio maana wanatishika kweli kweli, wanaumia. Mnasikia? Wanaumia. Lakini ukimfanyia ile siku ya 7, ma hiya ila yauman, ni siku mbili mambo yanakwisha. Waislamu, hii ni kwa haki ya mwanamume. Ama al-untha, akiwa wa kike, faqutiya lahmatu zaidatu fawqa mahali al-ilaj, kukata nyama ambayo iliyozidi katika nafasi ambapo al-ilaj mtu au lugha ambayo nitaitumia hapa mtazame, fasi ambapo mtu anapitaga, fasi ambapo tunapita, mmenielewa? Sina lugha nyingine. Qila innaha tushbihu urfa dik, mara nyingi panafanana au panataka kufanana kama urfu dik, kichwa cha jogoo. Ha? Umeelewa? Anakataa. Sasa sina lugha nyingine. Kuku unaijua? Naam, ndio. Kwa hiyo kuna katwa pale. Kukikatwa, waswahihu annahu wajibun fi haqqi rijal, ni lazima kwa kila mwanamume. Na alhamdulillah, hivi sasa ulimwengu penye umepelekea, sidhani, sijui, Allahu a'lam, hata wakislimu ni lazima, hata wakislimu ni lazima. Na ndio maana ukimsilimisha wiki moja anakuambia je, sinda bikora, yani nataka niwe kama mimi wengine. Kwa hiyo Kwa mwanamume ni lazima, wa sunnatu fi haqqi nisa, na kwa mwanamke ni sunna. Wal hikmatu fi khitani rajul, na hikma kumtaili mwanamume, tathiru dhakar min an-najasa almuhtaqanatu fil qulfa, yani ni kumsafisha mwanamume na najisi ambayo imejifungia katika kile kingozi. Govi ndo wanamuita kwa Kiswahili kizuri. Ha? Eiwa. Kwa hiyo kuna uchafu kwa wale ambao walani waga, haja ndogo ikienda kuna wakati inabaki mle, inazalisha vitu vichafu vichafu. Kwa hiyo ni najisi. Alhamdulillah ala neemati lislam. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa neema ya Uislamu. Waislamu, na hapa ndipo nalaumu mabinti zetu au mama zetu wa Kiislamu kuolewa na mtu asiyokuwa Muislamu, unaenda wapi? Wallahi Mungu atukinge, atujalie kabisa katika familia zetu pasitokeage hili jambo. Wewe unaenda kwa mtu sio msafi, anaendi na maji, sio kwa nacho ni vurugu tu, unaenda wapi? Ama almar'atu fa innahu yuqallilu min ghulmatiha ay shiddatu shahwatiha. Ukifanya hivyo inapunguza santima zake kwa mwanamke. Sudani sasa wamezidisha wao. Sudani ndo watu wa kwanza kuzidisha kumfanyia tahara mwanamke, wanazidisha mpaka ajuagi kama kuna kuaga furaha katika tendo lile, hajui mwanamke. Wastaabu an yakuna fil yawmi sabi lilmaulud, inafaa awe katika siku ya saba, hichi kitendo kifanyike siku ya saba kwa mtoto, siku aliyozaliwa ya saba inafaa. Li'annahu asrau lilbur'i, kwa sababu inaharakia kupona. Na anajarabtu wanangu wote wawili, indi dhakaran, wawili wa kiume wote walifanywaga hivyo. Saba tu anakwenda, siku ya tisa anakuwa anaanza tayari. Kweli amlali ile siku, lakini ndio hivyo. Waliacha as-saghir ala akmali hal, na akuwe bado mdogo katika hali nzuri. Unajua mtoto kabla hajafanyiwa kile kitu anatisha kweli kweli, hapendezi. Tatu. Kwa hiyo maumbile tumeshasoma ni mangapi hapa? Ha? Kupata usafi wa kushevu nywele, nywele ndio hivyo, nywele sio hizi. Kupata usafi wa kushevu nywele za kwenye miguu, kisha na la pili kufanya tahara kwa mwanamume. Tatu, katika maumbile ambayo sote tunayo, kasu sharib, sharubu kuzipunguza, lazima tupunguze. Kuna mtu ana sharubu zinatisha kweli kweli, ziko huku, unamtazama unasema ni mtihani kweli kweli. Wahindi wao waga wanazisokota sokota zinakuwa ndefu kweli kweli. Kupunguza sharubu, tupunguze sharubu zetu. Wa ihfauhu, kuzipunguza. Wa hiya almubalaghatu fi qaswihi, na kuzipunguza zaidi, kuzipunguza na kuzipunguza zaidi. Lima fi dhalika min atajammul, kwa sababu kuna kupendeza mwanamume ukizipunguza. Sasa wewe ziache uone jinsi utafanana na mnyama. Kupunguza sharubu. Na pia kuna mambo mengi, kwa sababu kuna mengi huyu mdomo unayafanya moyo wenyewe mnajua kuliko hata mimi. Sasa utayafanyaje na ilhali sharubu zimeshaziwia? Juzi juzi kuna nafasi niliona kitu kama hicho, itakuwa ni stati ya mtu alikwenda kushevewa mtu, sasa wanaukosa mdomo wenyewe, huko chini umeziba, hauone, na utafuta tafuta, alikuwa hauoni.
Lima fi dhalika min at-tajammul, kwa sababu kuna kupendeza na usafi pale. Wa mukhalafatu al-kuffar, na kupingana na makafiri. Makafiri wao wananyoaga huku wanaacha za huku. Waqad waradat al-ahadithu sahiha, hadithi sahihi fi al-hathi ala qassihi, nyingi tu zimehimiza watu tupunguze sharubu, wa ifa'u lihya, na tufuge ndevu, wa irsaliha, na tuziache. Sawa, ndevu, wa ikramiha, na kuzikirimu. Kuna watu wanaacha ndevu wazikirimu. Kuna mtu anaacha ndevu zinakuwa chafu kweli kweli. Unamti wewe, kwa nini ushevu au uchanui ndevu kwa nini? Haijulikani anataka nini. Lakini kazi iacha zinakuwa ni shida. Ukioga, ukimaliza kuoga, weka nini? Kichanua, chanua vizuri ndevu zako zikae vizuri. Ni sunna, bali imefikia kwenye ulazima watu kuweka ndevu. Lakini shida penye iko ni watu wanaweka ndevu hawazikirimu. Ikibidi kuweka mafuta, weka mafuta, zipendeze ndevu zako, hakuna shida hapo. Mjipende basi. Watu wamefikia kujiachia eti dini ilisemaga wasipendeze. Nani ilisema hivi? Pandezeni sana. Kama ukivaa vaa kweli nguo upendeze. Jinsi unapenda mke wako apendeze, ndio jinsi na yeye anapenda upendeze. Sio uogi kisha unakwenda mimi ndio hivyo hivyo. Kwani nimekwambia uoge? Mimi nimekwambia mimi nitaoga, nitalala hivi hivi. Sio hivyo. Unaoga upendeze, kwa sababu jinsi unavyotaka kwake na ndio jinsi na yeye anataka kwako. Wa ikramiha, na kuzikirimu, lima fi baqa lihya min aljamal. Na mnajua kuwa mabaki ya lihya, mabaki ya ndevu ni nini? Kubaki kwa ndevu ni uzuri. Jamalu rajuli, uzuri wa mwanamume uko kwenye ndevu. Fahimta? Sio mimi, ni kitabu. Hapa ndipo penye mnatuzungumza. Mimi nimenukulu tu, kitabu ndio kinazungumza. Jamalul waji, uzuri wa mwanamume ni ndevu. Na hivi sasa wanawake wameshaanza kufikiria mbali. Hamsikii wanatuma tuma sauti kama huna ndevu mimi hapana kweli kweli. Wameshaanza kuzungumza. Sasa hapa sijui kuna siku watafanya mgomo. Wekeni ndevu kabla hatujafikiwa. Alihiyatu min aljamali wa madhharu rujula, ndevu ni usafi, ndevu ni uzuri, uzuri wa mwanamume huko huko. Wa madhharu rujula, na ndo madhhar, muonekano wa kiume, muonekano wa kiume. Mwanamume muonekano wake huko kwenye ndevu. Huyu ni mtunzi wa kitabu amezungumza. Waqad akasa kathiru minan nasi al-amr, na wengi wamebadili na wakageuza hili jambo. Fasaru yuwafiruna shawaribahum, wakawa wanafuga sharubu zao. Wayahliquna lihahum, wanashevu ndevu zao. Au yukassirunaha, au kuzipunguza. Wa fi kulli hadha mukhalafatu lisunnati wal awamiri alwarida, na yote haya ni mukhalafa kwa sunna na amri ambazo zimepatikana katika kulazimisha kufuga ndevu. Amri Mtume asemaga mfugeni ndevu. Sasa wewe ni mfuasi wa Mtume, jitahidi usife una ndevu. Sijui utasemaje wakati watakuuliza Mtume aliyotumwa kwako ni nani, na kisha kwambia amri umekataa kuitekeleza. Fi wujubi ifaiha, kwa ulazima wa kufuga ndevu. Minha hadithu khalifu almajusa, wa khalifuni majusi. Majusi ni watu wenye kuabudu moto. Wa hadithu Umar, hadithu qala rasul, hadithu Abi Huraira, hadithi Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na mimi napenda kusema anaposema mtume unafanyaje? Ni kutii. Wayusallimu taslima, mnyenyekee. Akasema juzu shawarib, kateni hizo sharubu, kata sharubu, kata sharubu, juzu shawarib. Wa arkhu liha, na mfuge ndevu. Al-amru lilwujubi inda al-usuliyin illa idha sarafahu sarif. Wa khalifu al-majusa, na mukhalifu majusi. Wa hadithu ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi ya mtoto wa Umar Mwenyezi Mungu amridhie, alisema. Alisemaje? Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala khalifu almushrikina, mukhalifu washirikina, wakhalifuni washirikina. Na wakati wanapotuzungumzia tu wakhalifu washirikina, ni kwamba wao wana tabia ya wao kufuga nini? Sharubu. Wafiru liha, jameni fugeni ndevu. Anayotoa hiyo amri nani? Rasulullah. Na akitoa amri ni wahi au ni upuuzi? Wahi. Fugeni ndevu. Kisha akasema wa ahfu shawarib, na mpunguze sharubu, punguzeni sharubu. Fala almuslimi an yaltazima bihadhihi alhuda an-nabawi, Muislamu inafaa ashikamane na huyu uongofu wa mtume, ukhalifu al-aada, na wakhalifu maadui, akhalifu maadui, watamayazu an tashabuh bin nisa, na awe anasifika na pambo la yeye kutokufanana na wanawake, kana kwamba iko anajibu lile jambo la kukata ndevu. Nasikia kama tunaingia kwenye hali nzito sana. Taklimu al-adhafir, kukata kucha. Kuna mtu anakata makucha. Mimi nilishamuona kijana mmoja yuko na kucha utafikiri ni spana, limoja tu, ni refu sana, sijui analifanyisha nini, likubwa. Vijana ndo wanayo, wanakuweka kucha linakuwa likubwa, sijui ni la nini. Wa huwa qassuha bihaithu la tutraku hatta tatul, ni kukata kucha mpaka ziachwe, zikikuwa tena unakata. Wa taqdimu bi jumliha yujamiluha, na kukata kucha kunafanya makucha vidole na makucha yawe mazuri, kwa sababu kawaida ukiwa na kucha ndefu kuna uchafu mle unabaki, kuna uchafu mle unabaki. Ndio utakuta watu iko anangoa, kazi yake ni kusafisha safisha. Na kuna wanawake wanaweka kucha ndefu, mimi sijui wanafanyaga usafi saa aje sasa. Hizo kucha ndefu wanazoziweka wanawake wanafanya usafi kivipi? Mbona kuna kucha kama shetani? Sasa wakati wanataka kufanya usafi, usafi ambao mwe mnaujua kuliko hata mimi, wanafanyaje usafi? Kwa hiyo wakati tunaoa tutizame, unaweza ukaoa shetani kweli kweli. Hivi mwezi wa Ramadhani umebaki siku 10 na ngapi, wanataka kwenda kukatakata tena. Sasa ndio vitu gani? Wayuzilu al-awsakh al-mutarakima tahtaha, na inaondoa kukata kunaondoa uchafu ambao umejazana kule ndani. Jaa sheikhuna, yuko hakuja, kunaondoa uchafu. Waqad khalafa hadhihi alfitrati an-nabawiyya, na kuna kukhalifu maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maadili aliyoyatuambia. Bibadhi almuslimin, baadhi ya Waislamu wamekhalifu hivyo. Faswaru yuko faswaru yutiluna dhafirahum, wakawa wanalepeza na kufanya makucha yao kuwa marefu. Au adhafira isba muayyan min aidihim, utafikiri anaishi Burundi mtunzi wa kitabu anasema au kucha katika makucha, unachukua kidole kimoja unaweka. Wa vijana ndio wanawekaga haka, hata humu nadhani wa hamna, wanaweka kamoja kanakuwa karefu. Sasa unamuuliza kazi yake nini? Kullu dhalika min tazyini shaitan, vyote hivi ni katika Vitu ambavyo shetani anawapandezeshia, wa taqlidu li a'da'illah, na kujifananisha na kuigiza maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho natful ibti. Natfu maana yake nini? Izalatu shari nabit fi, ni kuondoa nywele ambazo zinaota kwenye kwapa. Fa yusannu izalatu hadha shar bin natfi, na inakuwa ni vizuri na ni sunna kuondoa kwa kukokota, kuondoa kwa kukokota. Lakini sasa kama hujazoea hapa ni shida. Kuna watu wanazaliwa wanakokota, inakuwa ni kawaida. Wewe pima sasa kama unaweza fanya, lakini haifai kwa mtu kukaa na nywele za mkwapa zaidi ya wiki, haifai. Najua vijana wa hizi masiku sio wasafi wasafi, namkuta tu ni msafi wa uso tu, anajipaka paka poda, kumbe ni mchafu. Unajipaka poda unakuwa kumbe we ni mchafu tu. Ha? Hawakati kwa sababu hawajaoa. Hata kama hawajaoa sasa hawataki kujifanyia usafi. Kwa hiyo kuondoa nywele za kwenye kwapa kwa kutumia mkono kuzikokota au kukata au kinyume cha hivyo, lakini zitoke. Lima fi izalati minan nadhafa, kwa sababu kuna usafi. Wakati rawaih alkariha, na kutoa harufu mbaya. Harufu mbaya mara nyingi zinatokea kwa mtu ambaye amechelewa kukata hadha shar, hizi nywele binatfi, hizi nywele allati tatajammalu ma wujudi hadha shar, tashtamiu ma wujudi hadha shar, na hizi harufu zinakuja kusanyika kwa sababu ya mkusanyiko wa hizi nywele, harufu chafu. Fahadha huwa dinuna alhanif, hiyo ndio dini yetu ambayo ni hanif, ambayo inawaelekeza watu katika uadilifu na usawa. Amarana bihadha umirna bihadhi alkhisal, tumeamrishwa kufanya hayo mambo. Mambo gani hayo? Mambo matano. Lima fiha min at-tajammul wat-tatahhur wan-nadhafa, kwa sababu kufanya hayo mambo matano ni usafi na ni tahara. Na waliyakuna almuslimu ala ahsani halin, na muislamu awe katika hali nzuri. Mubtaidan an taqlidi alkufar, na atakuwa mbali na kuwaigiza makafiri, waljuhal, na wapumbavu. Sikiliza mtunzi wa kitabu kisi anasema, unaweka tumakucha kakucha kamoja na kaweka, anasema ni ujinga huyu. Wajinga ndio wanawekaga vitu kama hivyo. Muftakhiran bidini, ujifakharishe na dini yako, kwa sababu nimekwambia dini na kupeleka uwe msafi tu, uwe msafi tu. Kisha muttabian lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, muislamu anakuwa amefuata sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadafu ila hadhihi alkhisal alkhams, na kuna kuzidisha katika hayo mambo matano, asiwak, kupiga mswaki. Kuna watu wapigagi mswaki, anapiga mswaki alfajiri anaondoka kutwa nzima, huu hapigi mswaki. Kisha mwanamke akikuacha unapiga kelele. Pigani mswaki. Wastinshaq alma, na kufanya istinshaq ya maji. Istinshaq ni kuweka maji yanafika mpaka kwenye nini, kwenye pua. Wal madmada, na kufanya madmada, sijui pana inaitwa aje, lakini kusukutua maji. Wa ghaslu albarajim, ghaslu albarajim ma maana ghaslu albarajim? Huwa alaqdu allati fi dhuhuri alasabi yajtamiu fiha wa ghaslu albarajim ni kufanya usafi wakati tunakwenda sehemu ya siri, sehemu za adabu, kule adabuni, sio hivyo? Alafu wallahi mimi mnashukuru Mwenyezi Mungu kuwajalia kupata dini ya Kiislamu. Ningelikuwa na uwezo kila mwanamke ambaye anaolewa na kafiri au ana uhusiano tu wa kafiri angekwenda jela tu. Hivi mlishaga ingia choo za wasio kuwa Waislamu muone uchafu wake? Uchafu huko kule juu, alifikaje kule juu? Mimi huwaga najifikiri. Alifikaje? Wanashikaga na mkono. Kwa kweli ni mtihani. Wanatuchosha hawa watu. Au mlishagaona Muislamu yuko anakwenda anajisaidia barabarani, anatafutaga pa kuingia, nisaidieni jamani. Hakuna Muislamu anakwendaga, ukimuona tayari ujue huyo amezidiwa. Lakini utaratibu na dasturi za Kiislamu waga wanakwenda kujisaidia. Na kuna nchi jirani niliwahi kwenda nikakuta mtu anajisaidia amesimama, Wa hiya untha, ni mwanamke. Nilikuwa nikingali mdogo ndo naendaenda Uarabuni, mdogo sana. Nikashangaa vinakuwaga hivi. Watu to unamtizama mtu, yani watu ndo wanalikemea. Hawaoni kama anafanya makosa. Hawaoni kama anafanya makosa. Mimi nashangaa hivi vitu havijawahi kuwa katika nchi yetu. Lakini kule mtu wa kike amesimama anajisaidia. Sasa atajisaidiaje? Kwa ndugu zangu, na hayo yote ni makusanyikio ya nini ya ambayo yanakuja katika kudhihirika vidole, ambavyo hivyo vidole vinakusanyika na uchafu, walistinja, na kufanya istinja kadhalika. Wadhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa sababu kuna hadithi ya Aisha, Mwenyezi Mungu amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashrun min alfitra, mambo makumi ni katika maumbile: kupunguza sharubu, wa ifa'u lihya, kufuga ndevu, wasiwak, kupiga mswaki, wastinshaq, na kuweka maji kwenye pua mpaka afike ndani, wa qasul adhafir, na kukata makucha, basul barajim, kusafisha wakati unakwenda huko, wa natful ibti, na kuondoa nywele za kwenye kwapa kama unaweza zikokote, kama huwezi tumia chombo ambacho kinaondoa hizi nywele, halqul ana, kuondoa nywele za kwenye miguu miwili, wantiqasul ma, yani listinja, na kufanya istinja ambayo mnajua mtu akiwa ameenda chooni anafanya istinja. Hii hadithi ya Musa ibn Shaiba ahadu ruwati alhadith, wa nusiyat alashira illa an takuna almadmada, na ikasawilika ya 10, lakini ilikuwa inalengwa ni madmada, yani kusukutua. Haya ni mambo ambayo tunalazimika kuyafanya ili tuwe wasafi Islam. Tujitahidi tuwe wasafi katika haya ambayo aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum inshallah. Hal min su'al ibadallah? Naam.